Nataka nikurudishe miaka fulani kama sio 2009, 2010, ambapo kulikuwa na kikao kizito ambacho kilimleta Diamond Platnumz ili aende akasimame kimataifa kushindana kwa soko la kimataifa.
Yeah.
Of course ilikuwa ni idea nzuri. Wazo lilitoka wapi?
Kwanza haikuwa kumleta Diamond, ilikuwa kikao kilikuwa ni kwa ajili ya kuweka mazingira mazuri ya game ya Bongo Flava kuweza kupambana na game ya West Nigeria. Naongelea back in those days 2008, 2009, hiyo ndo kuna bracket hapo wa moto, P Square washikiki, wapo wasanii wengine, yani mangoma yale mayoli yoli yale akina J Martins, umeona eh?
Yeah. Sure. Wa moto.
Sasa tupo katika hafla zote Tanzania, mpo katika Miss Tanzania, Catwalk inatembelewa na mziki wa Nigeria, shughuli zote, yani kila kitu Nigeria, mpaka club kwa kuna session ya Nigeria. Ilibidi lazima watu wakae waseme hapana, tunafanyaje kunusuru mziki wa Bongo Flava na nani na nani wanaweza wakaenda mbele wakacompete na wale watu kule, umeona eh? Haikuwa ni ambaye, haikuwa ni nia nzuri. Sasa tukaona by then wapo wasanii ambao wako wanajitahidi kufanya, lakini wapo ambao wanaweza kucompete. Unajua kuna kufanya na kucompete, eh? Yeah, sasa na ndio maana wabeba maono wakapendekeza, bwana, tunaona hapa kuna Diamond, yupo Alikiba ambao tayari wana material ambazo zinaweza zikaenda compete kule. Sasa kipindi hicho Diamond, Alikiba tayari ameshashiriki katika project ya 18.
Yeah.
Diamond anakuja anajitafuta hapo, kuna baadhi ya tuzo, yani ni rahisi kumbrand na kufikia kule anapotakiwa kwenda.
Sure.
Narudia tena kusema kwamba kikao hakikuwahusu wenyewe wasanii, bali watu waliokuwa na mapenzi mema na mziki wetu wa Bongo Flava. Katika kile kikao kile ambacho kilinifanya nikakumbuka kile kikao mpaka mwaka mmoja kabla ya mwaka jana, nilikuwa nimebakia na mtu mmoja tu katika watu tulioshiriki kikao, watu wanne. Alikuwa mbeba maono Bwana Ruge Mutahaba, alikuwa marehemu Steve B, Gardner G. Habash na mimi hapa. Sasa ukiangalia hapo wenzangu wote wametangulia mbele yake, rest in peace. Lakini ilikuwa ni kikao kwa ajili ya kufanya okay, tunafanyaje kuweza kucompete. Ni mambo ambayo yalikuwa yanakera kila unapoenda, kuna Nigeria, Nigeria, yani mziki wa Nigeria umechukua. Kwa hiyo tukaona aliyekuwa anaongoza kikao akasema, bwana, tusipate tabu, wapo hawa ambao wanajitahidi, tuanze na hawa, wakishavusha hili jambo, na maana wengine ni rahisi kwenda. Kwa hiyo yale mambo yote mliona yakafuatia, ilikuwa ni mipango ambayo hawakuambiwa wasanii, hawakuwa wameambiwa. Bwana Ruge Mutahaba alikuwa ni genius, anaweza akapanga jambo na asimwambie mtu na likafanyikiwa, nyinyi mkaja kuona matokeo chanya ya lile jambo, maisha yakaja kwenda. Kwa hiyo kilikuwa ni kikao ambacho sio kwa ajili ya wale wasanii wawili tu, no, kwa ajili ya Bongo Flava na tasnia nzima, lakini waliochukuliwa kama ubao walikuwa ni wale wasanii wawili ambao tayari walikuwa na material zao, ilikuwa ni rahisi kuziingiza sokoni na kuzipeleka kimataifa.
Tasnia nzima.
Baadaye ndio ikaja mambo kama Diamonds Are Forever, ni show ambayo ilimu uplift Diamond kumtoa katika level moja kwenda nyingine. Alikiba mnakumbuka alijipa break kwenye mziki, alijipa break ambayo ilikuwa ina manufaa makubwa sana. Kuna baadhi ya wasanii hawajasanuka tu, kuna mambo yapo vizuri, unaweza kujipa break. Baada ya kurejea unamuona Alikiba anakuja na anafanya mambo yake na nguvu nyingine, na ameweza kuwa na consistency mpaka leo. Kwa hiyo lakini sasa watu wengine waliweza kutafsiri ile kikao vibaya, labda bwana, mnawapandisha wasanii yao, mnaharibu maisha ya wasanii wengine. No, haikuwa kama hivyo ambavyo watu walikuwa wanasema, kwa sababu hata kama ni Diamond na Alikiba walitakiwa wapigwe, hawawezi kupigwa kipindi kizima wasanii wawili. Kuna wengine walipita humo humo, ndio hao matokeo chanya yakawa kama watu kama wakina Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz akaona acheze nao wale wa Nigeria, akacheza nao kwa maana anapiga ngoma ya kwanza na Inai, anapiga baadaye anakuja kupiga Tupogo, yupo na J Martins, anapiga Mie Ndio, yupo na Vanessa Mdee, akawa juu wa moto.
Yeah.
By then pia kulikuwa kuna wasanii kama wakina Rich Mavoko wanafanya yao pia, lakini sio kwamba kikao kiliwahusu hawa wengine, hawa walichukuliwa kama ubao kwamba nyimbo hizi zinaweza kuchukua zikaenda mbele, zikaenda kucompete kwenye game, mambo yakawa mazuri.
Yeah.
Labda kikubwa ambacho hakikwenda vizuri ni kwamba tulichukua Wasanii na mziki wao, lakini tulisahau kubeba kitu kinaitwa genre. Genre ya mziki ndio ilibaki nyuma. Bongo Flava kama Bongo Flava mpaka leo hatuna kitu kinaitwa identity.
Yeah.
Wenzetu walijitafuta tafuta, wamekuja na Afrobeat ile pale inakwenda na Afrobeat imekwenda kwenye vizazi vinne sasa. Umeona alikuwepo Fela Kuti,
Sure.
wakaja hawa wengine wengine mpaka kufika kwa kina J Martins, wakina P Square, ikaja kizazi cha kina Davido na Wizkid, wakimekuja yani vizazi vinne vimekuja vinafanya vizuri. Wakina Tiwa Savage sasa hizi hatuongei tena, tunaongea wakina Ayra Starr, wakina Rema na wengine wanazidi kuja, kitu ambacho Bongo sasa tumestack pale pale, yani hatujui tunauza bidhaa gani na tunaipeleka vipi kimataifa.
Sure.
Hicho ndio kitu ambacho tumestack nacho. Kwa hiyo wapo wanafanya mapiano kwa ajili ya style za maisha waweze kuishi, wapige show mbili tatu, lakini sio kwa manufaa ya muziki wa Bongo Flava
Okay, niko track. Moja kati ya mwongozaji wa hicho kikao alikuwa ni Ruge, Mungu ailaze mahali pema peponi. Of course lengo lake lilikuwa ni zuri, aliweza kuwa unite wasanii kufanya hata nyimbo ya pamoja.
sana. Yeah.
Lakini pia ndani yake yapo malalamiko, watu wanalalamika. Ukimsikiza Dudu Baya anasema kuna baadhi ya watu walikuwa wanyonyaji, kuna watu walikuwa wanamzungumzia negative Boss Ruge, wengine walikuwa wanamzungumzia in a positive way.
Yeah.
Wewe umeishi naye na unamjua vizuri kabisa, I mean kiundani zaidi Boss Ruge. Alichokuwa anakifanya na juu na haya ambayo walikuwa na baadhi ya watu wanalalamika, what's your take juu ya watu ambao wanalalamika kuhusu Boss Ruge? Is it true or not?
Ruge alikuwa ni human being, ni binadamu wa kawaida, na kila binadamu ana side zake. Hakuna binadamu mkamilifu. Huenda ikawa kuna pahala alikuwa anakosea, kuna jambo hilo hilo anaweza akawa anafanya kwa huyu likawa zuri, kwa huyu likawa baya. Kwa hiyo sasa inawezekana anayemuongelea ni yule ambaye ilikuwa ni baya upande wake, labda hajawahi kula neema za Ruge, au labda hajawahi kuneemeka na mipango ya Ruge. Kwa hiyo obvious anaweza akawa anaongea anavyoongea yeye, lakini all in all naamini kwa kila msanii ambaye alikuwa na kipaji alijipambania, aliweza kuonekana na kufika pahala ambapo mpaka nyinyi waandishi mkawa mnamjua. Kuna baadhi kwa sema wanabaniwa, kuna baadhi kwa wanasema nyimbo zao hazipigwi, lakini sasa media zilikuwa ni nyingi. Unabaniwa Clouds, nenda East Africa, unabaniwa East Africa, nenda Radio 1, nenda Magic FM, nenda RFA, nenda Kiss. Kwa hiyo tunaongea media hapo, nimetaja kama media 7. Kama unabaniwa media moja wewe, kwa nini unalalamika wakati kuna media zingine? Sasa labda kama unabaniwa media zote, kuna tatizo. Tatizo linaweza kawa sio la kwao, la kwako. Sasa media zilikuwa nyingi.
Sure.
Ukisema huyu alikuwa anafanya hivi, media zilikuwa nyingi. Huenda ikawa ya kwake ilikuwa ipo powerful katika upande wa entertainment, sikatai. Lakini mimi nasema tu media zilikuwa nyingi. Kama unaona huyu akufai, anakukwaza, nenda media nyingine, peleka kazi zako media nyingine. Au labda ni wale baadhi ya wasanii ambao walikuwa sasa wamezi abandon media zingine, waliegemea pale. Sasa ukiegemea kwa mtu ukagombana naye, hapo ndo balaa linapoanza.
Sure. Okay, kwenye kikao ilikuwa lengo ni kutengeneza wasanii wa kwanza kwanza na wachache waende kutuwakilisha international, lakini mkaanza na Diamond Platnumz na Alikiba, baadaye wakaja wasanii wengine.
Yeah.
Baadaye kukaa kutokea kama misunderstanding kati ya Boss Ruge na Diamond Platnumz ambaye alipewa backup na Boss Ruge. Do you feel it?
Yeah.
Kwako una kipi cha kuzungumza? Maanake ilikuwa kama battle, ilikuwa kama yani ilikuwa noma.
Okay. Naweza nisiende sana deep into details kwenye swali lako, lakini nikakupa kitu kimoja in general. Kwenye riziki hapakosi mambo ya fitina.
Sure.
Mi nafahamu baadhi ya watu ambao wamefanya kazi na Diamond. Kabla ya wao kujitangaza kama ni mameneja, walikuwa kuna mtu anawaagiza wafanye zile kazi. Ushaniona? Achana na hiyo. Lakini pia nikisema riziki mwanzo wa fitina, kama ilivyokuwa Diamond alikuwa na Ruge akatoka, Ndivyo hivyo hivyo ambapo naye Diamond amewamiliki wasanii wengine wametoka. Yaani ile kila mtu ana feeling, kila jambo linakuja kwa wakati wake na feeling yake. Kwa hiyo Ruge alikaa na Diamond, kuna step labda Diamond aliona mkubwa hataki kuwa manage na Ruge, akaona mkubwa anaweza kwenda kujimanage mwenyewe. Hatujui walimalizana vipi. Hiyo ndio ambayo imebaki nyuma ya pazia. Na kikubwa kuhusiana na muziki wa Bongo Flava na wasanii wa Bongo Flava wengi, niwaambieni ukweli leo natoa siri moja kubwa sana. Kubwa sana. Watu wameedit sana story backgrounds. Yaani okay, nyinyi mnavyomjua msanii A au B tofauti na mafaili yake yalivyo nyuma. Labda nyinyi mnamjua, unamjua manager wa kwanza wa msanii mkubwa Diamond, unamjua manager wake wa kwanza nani?
Hapana.
Hapana. Labda wewe ulimsikia Ruge, si ndio?
Yeah, of course.
Okay, mimi nikikuanzia nyuma ilikuwa inaitwa Al Jazeera Entertainment. Yupo Papa Misifa, yupo Mac Dennis. Mac Dennis mnaweza mkawa msimjui sana, lakini ndio Mac Dennis ndio alikuwa manager wa Good Luck Gosbet.
Ndio.
Mac Dennis amemanage Timbulo. Mac Dennis amemanage wasanii wengi wamepita pale kwake. Ilikuwa Al Jazeera Entertainment. Sawa, wanamchukua Diamond pale kwa Bob Junior pale.
Yeah.
Wanauliza huyu msanii mbona iko hivi, ana effort, tunafanyaje fanyaje? Tunatoa code, waenda wanafanya naye kazi.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kukuta Diamond alikuwa na managers wengi kabla ya kufika huku kwa ambao tunawajua. Sasa pia kama hivyo ambavyo kodi nyingi zimefichika, na ndio vitu vingi sana katika muziki wa Bongo Flava vimefichwa. Kwa hiyo unakuta hata katika profile zao hawaandiki chochote hata kwa mtu ambaye amewahi kumsaidia mtu. Kwa sasa hiyo unakuta kuna mtu alimsaidia msanii A, hajatajwa. Wewe ndugu yako anataka kuwekeza kwa msanii B, unaambia hawa wasanii miayusho. Wasanii wengi wamekosa sana backup kutoka kwa watu na endorsement nyingi kutokana na miayusho ya wasanii waliotangulia. Yaani historia za wasanii zimeeditiwa sana.
Sure.
Sio hivi zinavyosemekana unavyoona huyu alianzia hapa, hapana. Kuna kitu ambacho wanakiruka na kukificha. Labda wanasema ni aibu labda, lakini hutakiwi kuficha historia yako. Ndio maana Wizkid anakwambia katoka Ojuelegba, sehemu moja duni sana, na kapaimba kabisa. Lakini kuna mtu kutaja maeneo au kutaja watu fulani walinisaidia hawawezi. Ndio ambacho kinauyumbisha muziki mpaka sasa tunaona kama hauwezi kwenda kokote, sababu kuna watu wamehold hivyo vitu pia. Wamehold hizo baraka kwamba muziki wenyewe huu waache hivyo, wana manga manga basi. Hicho ndio kikubwa. Kwa hiyo jua kwamba kuna watu wengi sana wanaficha historia zao na wanaedit kwa sababu ya kuogopa labda sifa yao itashuka. Kumbe sifa yako haishuki. Ukishakuwa star wewe ni star, kaonesha ulipozaliwa, kaonesha ulipotokea, kaonesha walokusaidia. Alafu unaenda mbele. Wasanii wa Bongo wengi hawafanyi hivyo.
Sure. Okay. Kulingana na
Swala la mass culture
distributor
mass culture.
MX.
MX Carter. Okay, kabla kwenda kwa MX Carter. Leo umeona msiba umetokea wa mama yake na Chidi Benz.
Bwana Chidi Benz.
Na Chidi Benz mama yake wameelewa watu wengi kama ambavyo mwanzo tumezungumza. Lakini unahisi ni wapi pamekosewa? Wewe ni kitambo kwenye game bro. Kitu gani ambacho kilikosewa sasa hivi unaweza ukazungumzia ukatumbua jipu? Comedians tunao wengi na tunaona wanavyo ball, wana hela, manake issue kutoka kwao kuja hapa sio issue. Au vipi bwana?
Yeah.
Lakini pia kuna Bongo Movie, Chidi Benz kabul nao, kaishi nao, au vipi bwana? Lakini pia hata wasanii wa Bongo Flava wa kizazi kipya. Unahisi ni shida ni nini kwa wao kutokutokea kwenye msiba wa mama yake na Chidi Benz?
Artist wana hiyo tabia ya kuna kitu kinaitwa kushow appreciations. Ku appreciate kitu, hata kumwambia tu mtu asante. Hata umeshindwa kuja, mpigie simu basi muhusika. Basi umeshindwa kuja, kuna mnafahamu mambo ya msiba, msiba ni shida, msiba huji na taarifa.
Ni kweli?
Chidi Benz alikuwa amejiandaa.
Hapana.
Lakini kuna wasanii ambao labda wana uwezo wangeweza hata kupush kwa lolote, kwa Chidi, nimeshindwa kufika. Hebu weka geography sawa hapo nyumbani, najua utapokea wageni wengi, kuna chakula, kuna nini. Yaani kuna vitu vidogo kama hivyo ndio msiba unavyoendeshwa. Sasa appreciations. Hatushangazi sana na mastaa wengi kutokutokea sababu hawanaga tabia ya ku appreciate.
Sure.
Hata waliowasaidia, hata waliowapokea, hata walioweza kuwapa njia za kupita. Kwa hiyo Waliokuja, mimi natoa big up sana kwa waliotokea na kumshika mkono Chidi, wameacha shughuli zao, wamedrive umbali mrefu na kuja. Hao ambao hawajaja bwana, labda tusiongelee vibaya, labda wameshindwa, wamebanwa, lakini wasanii wa Bongo ndo walivyo, hawana appreciation, hawajui kuishi na mtu vizuri. Chidi Benz amefanya collab na wasanii zaidi ya 30.
Yeah.
Hapa namuona Tunda, si Tunda man nimemuona hapa.
Yeah.
Wengine wote wako wapi? Where are they? Kwa hiyo sisemi kwamba wanatakiwa turudishe kisasi, lakini wanatakiwa wajiulize. Ukisikia mwenzako kashikwa na jambo, inuka, mkimbilie. Hakuna nafasi nyingine utaonyesha upendo kwa Chidi kama hii. Hakuna. Mama ni huyu tena, mmoja alikuwa shaona, kama mama mwingine. Hapa nitakiwa wamkimbilie hapa kwenye bwana da Chidi bwana kapiga pigo. Hapa ndo pa kumshika sasa. Kwa mtu ambaye alikuwa anawapokea mama familia yake, watoto wake wawili, alikuwa anaweza kupika nusu kilo yake, lakini akajua watoto wangu wanakuja wengi hapa.
Yeah.
Anaongeza lesheni, anaongeza chakula. Lakini sasa ndio hivyo, hawajatokea, hawajaja. Hatuwezi kulaumu. Labda watakuja kwa muda, lakini itakiwa tuwaone.
Sure. Siku ya kuzika.
Chidi ana watu wengi, ana watu wengi sana kuliko hata tuliwaona, wengi sana.
Sure.
Wengi sana. Itakiwa waje, wabadilike, waache mambo yao.
Okay. Na kurudisha nyuma kidogo, back in the days mziki wa taarabu ulikuwa unafanya vizuri, Bongo Flava unafanya vizuri, mziki wa hip hop ambao ulikuwa ndo nguzo kwa miaka hiyo. Maanake wasanii wengi walikuwa ukibana pua wenyewe walikuwa wanajishtukia. Nisha kusikia moja kati ya interview ya Chege, mwenyewe alikuwa anajishtukia kwa wakati anafanya, lakini baadaye ikabidi asimame na kile ambacho anakiamini. Huyu hapa tunamuona Chege. Sasa hivi mziki naona mapiano na Bongo Flava, taarabu ni kama imepotea hivi, hatuisikii kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Bolingo, unajua zile. So kuna miziki ambayo kama imetupwa.
Yeah.
Mziki wa hip hop ulivyokuwa mwanzo na sasa hivi kuna tofauti. Unahisi nini shida?
Okay. Kabla ya kwenda katika nini shida, niwakumbushe tu haya yote unayoyaona sasa hivi, hawa wasanii wana ball, wanafanya nini, wanakodisha mandege, wanafanyaje, wana mafanikio, ni matokeo chanya ya muziki wa hip hop na rap.
Yeah.
Rap ndio imezaa Bongo Flava, haijaizaa tu rap.
Sure.
Baada ya kuwa rap kushika mtaani, kila mtu ameielewa. Walipoanza kuja wasanii hawa wa kuimba, ilibidi lazima wasanii wa rap wafanye nao ili wapokelewe wa wasanii wa kuimba mtaani. Ukirudi nyuma katika nyimbo zote za kuimba zilizofanya vizuri zamani, ilikuwa lazima kuna hook ama verse ya rap.
Sure.
Nenda kwenye Latifa ya kwake Mbidogi, unamsikia Munirani Madie.
Yeah.
Nenda kwenye wimbo wa nani, TID Zeze, breakthrough yake, unamsikia mwe Jmo, ndio ngoma yake ya kwanza ile.
Yeah. Yeah, anavyo flow, yeah.
Twende katika ngoma, kuna ngoma nyingi sana ambazo ilikuwa lazima wapate hook ama verse ya rap ndio ipokelewe. Kwa muziki wa rap bwana ni moja katika muziki ambao haupewi nafasi sana hata huko maredioni, vipindi vyake ni vichache. Watangazaji wa sasa hivi na washushie lawama kwa sababu wapo zaidi katika muziki ambao wanaamini ni biashara. Redio nyingi hazina vipindi vya muziki wa rap wala hip hop. Nyingi tu hawana kipindi maalum kwa ajili ya kupiga hip hop. Yaani kusema bwana muziki huu kwa sababu umejenga legacy ya muziki wa Bongo Flava, tuutengee muda kwa siku. Kwa hiyo kutwa nzima kuna redio haipigi muziki wote wa rap wala hip hop. Kwa hiyo haiwezi ika sustain ama kushindana kama muziki mwingine ambao unapendelewa na kulelewa na kupewa nafasi zaidi. Wasanii wa hip hop wapo wanafanya, wanajitahidi, wanapambana. Sasa hivi kuna goma inaitwa Business Mind. Goma fulani la
Ule nani P Mawenge, Mex Cortez.
ipo Azma mule, yumo Nikki Mbishi, yumo P Mawenge pia na wasanii wengi.
Yeah, sure.
Alafu pia kuna ngoma nyingi tu zimetoka za rap nzuri zinafanya poa. Country Boy moja kati ya watu ambao ululu kabisa katika muziki wa hip hop. Hajai kuacha kipindi kirefu kipite, wakina Fid Q hapo. Chidi Benz ndio huyu hapa, karejea soon tutaanza kuona mawe yake. Kwa muziki wa rap bwana umelega kutokana na haupewi kipaumbele sana wala nafasi sana katika media. Haupewi sana. Hata nyinyi pia waandishi wa habari mkiona wamekaa wasanii wa kuimba na wa hip hop na wakimbia sana wa kuimba kwenda kuwaoji. Kwa hiyo muziki wa hip hop na rap unajilea sana wenyewe, unapambana, lakini ni mapambano mazuri ambayo yanaendelea. Lakini pia ningependa kuona waandishi wa habari wengi ama watangazaji wengi pia wajikite katika hilo. So far so good, naweza kusema ukweli kabisa.
Nikiacha katika Planet Bongo pale ya East Africa Radio ambapo kuna risala pia saa 9 mpaka 10 kuna wametenga kabisa kwa ajili ya rap.
Yeah.
Mtangazaji mwingine ambaye namuona kabisa anapambana ni Bwana Jabil Saleh.
Sure.
Anapambana na vipindi vyake kadha wa kadha ikiwemo Classic pale.
Yeah.
Lakini pia napata kuona pia Mjini FM pale Daboy na Sogi wanakwenda, vipindi vipo vichache. Wanakwenda kwenda na muziki wa hip hop. Clouds nasikia Jumamosi katika Bongo Flava kwenye kutambulisha ngoma na nasikia, lakini ikija katikati sisikii sana. Kwa hiyo tungeongeza vipindi na watangazaji wa muziki wa hip hop, nafikiri hip hop ingeshine zaidi na ingefanya vizuri zaidi, kwa sababu ndio inatakiwa tulipe fadhila kwa muziki ambao ndio umetoa nafasi kwa muziki huu wa sasa.
Okay. La mwisho kabisa. Mimi narudi kwa Mutahaba, tumtengeneze aidha au una kipi cha kuzungumza kwa watu ambao tayari wana nafasi kwenye tasnia yetu hapa Bongo ambayo yeye alihudumu kwa muda mrefu na kuongoza watu ili mradi kuokoa mziki wetu. Nilikuwa nasikia malalamiko ya Kim Kiando, meneja wa WCB pale, anasema wasanii na redio haziwasupport wasanii. Umeona bwana, kipi kifanyike ili turudi kule ambako Ruge aliweza kufanya, au ndo tumeshapotea kabisa? Hii ndo ya mwisho kabisa.
Okay. Mbona Kimkia ndo kijana wangu ambaye ni manager wa mambo ya digital pale WCB, lakini pia ana manage msanii mmoja wa kike.
Yeah.
Nafikiri ana manage Zuchu.
Yeah.
Sifahamu sasa aliongea kama manager wa Zuchu, mfanyakazi wa WCB, ama aliongea kwa maslahi ya Bongo Flava.
Kwa maslahi.
Kwa sababu mimi naona kilichotokea kwa Davido, Davido ni msanii mkubwa kwa Afrika, ana impact kubwa globally, amepata recognition globally, anafahamika dunia nzima, uwekezaji wake tofauti na sisi. Kwa hiyo inawezekana labda kama alilalamika alifanyiwa maandalizi makubwa, sio sawa. Davido ana deserve, tena ana deserve zaidi ya vile alivyoandaliwa. Labda kikubwa ni kwamba maono yake kama yanataka pia wasanii wa Bongo wafikie level zile, tujenge, isiwe mmoja mmoja, tujenge, tuseme bwana, tuupeleke mziki wa Bongo Flava huku, tuwa brand wasanii wetu, tuwatengenezee misingi mizuri ya kibiashara, misingi mizuri ya promotion, promotion materials, misingi mizuri ya hizi lebo ziwe na nini tuseme, na transparency. Transparency kwa maana ya uwazi. Tunasikia tu magomvi ya msanii na lebo fulani pindi anapotoka, lakini anapokwepo hatusikii chochote.
Sure.
Tunasikia wasanii wanadaiwa azifu labda hawajawahi kuingiza hata shilingi, tunaambia tu wanadaiwa kiasi hichi, hatuambii kwamba bana tuliwekeza kiasi hichi, ameingiza kiasi hichi, makato ni haya. Yaani transparency, uwazi. Kuwe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Kimu anaweza kawa na point, lakini tukiongelea kwa umoja kwa ajili ya Bongo Flava tuna safari ndefu sana. Tuanzie katika aina ya muziki unaotakiwa kupush, kama ni wasanii wawe wote, sio wasanii hawa, sio wasanii hawa, huyu kalala na njaa, huyu anapa kulala. Unawatia katika tenga moja na wasanii ambao wanaishi large, tofauti sana. Umeona?
Yeah.
Nafikiri hapo nitakuwa nimekujibu vizuri.
Bana bro, shukran sana. Mungu.